Kitu kimoja ambacho Simba Sports Club wanaweza wakanufaika na kupata matokeo ni aina ya ushawishi ambao watapata kulingana na selection ya mwalimu. Selection ya mwalimu ina maana kuangalia kikosi bora cha kwake yeye ni kipi, lakini pia fan base kwa maana ya wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wanahitaji kujitokeza kama ambavyo msemaji wao na afisa habari wao amezungumza Ahmed Ally kwamba siku ya tarehe 25 mwezi Mei wanatakiwa kuja uwanjani wakiwa wamevaa jezi yoyote ile ya Simba nyekundu, kuanikiza nini? Kuanikiza brandi na nembo halisi ya Simba Sports Club kwamba iwe damu iwe machozi, wanahitaji matokeo. Ukiangalia kwa kiwango kikubwa sana Simba wamefungwa kweli kule Morocco. Ukiangalia magoli ambayo Simba amefungwa, unaweza ukasema pia RS Berkane walishindwa kiwango kikubwa zaidi cha kuwawini Simba. Tuanzie kwenye sehemu kuu mbili. Upatikanaji wa goli la kwanza ni upatikanaji wa goli la kona ambalo Mamadou Kamara aliluka free header, alikuwa na nani huyu beki Hamza akawa na mzumu tu, mwisho wa siku goli linaingia. Lakini hakuna goli lolote la RS Berkane lililofungwa kwa njia ya transition, movement na composition ya wachezaji. Na maana tunazungumzia phase ya kwanza preparation, concentration na attacking ambayo ndio ya mwisho kabisa ya forward. Hakuna goli ambalo limepatikana kwenye mfumo wake. Na maana mpira umetoka kwa goalkeeper, beki namba 4 akacheza namba 3, kaingia kwenye kiungo namba 8, karudi namba 7, mwisho wa siku mtu ana overlap, anapiga set pieces, mwisho wa siku mtu anakwamisha mpira kimiani. Hakuna goli lililopatikana kwa mfumo hapa. Na maana utakuta ni makosa machache machache ya Simba ndiye ambaye iliwagharimu pale Morocco. Lakini kitu cha pili, upatikanaji wa goli la pili. Simba amefungwa goli la pili, unaweza ukasema ni uzembe mkubwa sana wa clear marking au poor marking aliyokuwa nayo goalkeeper Kamara, Musa Kamara. Kwa sababu gani? Always coaching ya goalkeeping wanasema mpira unavyokuwepo kwenye sehemu ya hatari, watu washakuja kufanya high pressing. Unachotakiwa kitu cha kwanza, ikiwa umebanwa, huruhusiwi kurudisha mpira sehemu ya katikati ya uwanja. Either toa mpira nje tuanze upya kwa kurusha, either upeleke mpira pembeni kwa maana ya fullback right au left, makusudi wachezaji waanze kukimbia nao na kuoverlap kwenye sehemu ya pembeni. Akarudisha mpira sehemu ya katikati. Sehemu ya katikati alikuwepo Yusuf Ali Kagoma ambaye mwisho wa siku alikuwa na hesitation ya wachezaji wangapi? Watatu. Alikuwepo Yasin Mwalimu, lakini pia alikuwepo Taufiki. Wachezaji hao wote wamekuja kumwandama. Intention ya kutuliza mpira, mpira ukawa haujakaa kwenye mguu vizuri. Mwisho wa siku ulivyodondoka pembeni, kiungo nambari 6 anakimbia nao, mwisho wa siku anakokota. Kibaya zaidi cha kushangaza, Hamza ameshapunguzwa ndani ya semi circle kwenye kisanduku cha 18, akasogea mpaka kwenye kisanduku cha 6 sehemu ya karibu na nyuma kidogo ya penati. Mwisho wa siku mtu anachagua far angle, far post, mpira unaenda kambani. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo goalkeeper Musa Kamara, mimi naweza nikasema miongoni mwa makosa ambayo alifanya lilikuwa ni hilo. Lakini overall mchezo ulikuwa ni wa aina gani? Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ambao ulikuwa ni wa kimbinu, mchezo ambao ulikuwa una ni attractive and mind game kwa kila mchezaji ambaye aliuona. Kila mtu alihusudu mbinu za mwalimu Fadlu Davids alichokifanya. Lakini tunakuja sasa Tanzania. RS Berkane kwa vyovyote vile tayari wapo mbele kwa magoli mawili. Simba Sports Club wanatakiwa kufanya nini? Kitu cha kwanza ni commitment na desire ya wachezaji as a team. Tunaenda kucheza kwenye teamwork ya aina gani? Framework ya kuanzia kwenye ulinzi, tunajiposition aje? Labda Hamza kama hatokuwepo kwenye game hii, let's say Che Malone Fondoh, lakini pia Karaboue Chamou. Sehemu ya katikati Fadlu anatakiwa kwenda na Kagoma. Kagoma bado the best player kwa sababu majukumu aliyofanya siku ya mechi pale Morocco, among the best midfield kwenye sehemu ya katikati Tanzania, ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao tumebarikiwa. Aende sasa akafanye selection. Mimi bado binafsi kama football analyst namuona Mukwala the best kuliko Leonel Mbida Christian Ateba. Kwa sababu gani? Decoy run ya Mukwala inakuofa mwalimu kwenye engo mbili. Sehemu ya kwanza anaweza akampunguza mtu kwenye kisanduku ikawa akajilaza hata chini ikatokea penati. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye ana footwork na target nzuri, even though hatumii nguvu kubwa sana. Mikimbio anakuofa, ana target nzuri, lakini mwisho wa yote ni mtu ambaye uchoyo kwenye goli huwa hauhusudu sana. Endapo natokea una nafasi, ana press, mwisho wa siku labda ushindwe wewe. Kwa hiyo Simba Sports Club mkakati wao kama utakuwa ni mzuri sana kwa mwalimu Fadlu Davids, aanze na wachezaji ambao tunasema wanaenda kuipambania nembo halisi ya Simba Sports Club. Sasa hivi tunawakilisha Tanzania, mabega ya wanachama mashabiki wa Simba yapo kwa wachezaji wao wa Simba. Tanzania bendera inapeperushwa na nani? Simba Sports Club. This is final. Tunahitaji kuwa finalist Ambao tumechukua kombe na kombe hilo litakuwa ni mara ya kwanza toka Tanzania tuseme inaasisiwa hivyo. Kwa hiyo Simba wakae kwenye saikolojia nzuri, wakae kwenye tension nzuri, wajue kabisa maturity ya mashabiki wao wanahitaji kombe, na kama unamuona mwali yule pale kabisa, aidha Motsepe atakuwepo, viongozi wengine wa CAF watakuwepo, viongozi wengine wa FIFA watakuwepo, lakini kikubwa lazima Simba waione kabisa nembo halisi ya Simba wanaenda kuibeba na bendera ya Tanzania wanahitaji kuichukua na kuweka mabegani mwao na kuipeleka Tanzania kutoa kikombe hicho cha CAF. Mapungufu ya RS Berkane yapo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mchezaji ambaye anacheza pembeni, left back ambaye anacheza pembeni. Kibu Dennis Prosper, nahisi kuna kitu ambacho Baba Esther alimuofa kikubwa sana. Wakati Simba anacheza akiwa Morocco, walikuwa wanaonekana mabeki tu watatu. Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh, lakini pia Karaboue Chamou, ambaye wakati huo pia Baba Esther alikuwa anapeleka nguvu kubwa na ushawishi mkubwa sana kumsaidia Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akafanya mikimbio. Alikutana na fullback left ambaye ana kiwango kikubwa zaidi cha kusoma alama za nyakati, lakini kwenye uhalisia nguvu alikuwa ameshamzidi, mikimbio alikuwa ameshamzidi. Yeye alichomwini tu ilikuwa ni marking. Man to man marking, 1v1, alikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufanya anticipation. Sehemu nyingine ambayo Simba Sports Club wanahitaji kuitumia kama madhaifu ya RS Berkane ni sehemu ya typical wingback ambaye anacheza, no, sehemu ya mchezaji nambari 7 na mchezaji namba 11. Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe wanahitaji kuiflame sehemu ya pembeni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa majukumu gani? Kwa majukumu ya kwamba hatuendi kushambulia kwa shinikizo kama tunacheza ligi ya Tanzania. Tunatakiwa kushambulia kwa kushtukiza, tunatakiwa kusukuma mashambulizi kwa kushtukiza. Wakati huo pia tukiwa tunaandaa nguvu kubwa zaidi, endapo itapigwa long balls au mipira ya mbali, tunakuwa na utayari wa kufanya running, kwa maana tunaenda kumsaidia Che Malone pamoja na nani na Karaboue Chamou. Na ndio maana hata ukikumbuka goli la tatu wakati linafungwa kabla haijakataliwa kuwa offside, mabeki wa Simba wawili Karaboue Chamou pamoja na Che Malone ni wazito kwenye kukimbia. Nouma Valente ndo anakuja kuhusika kwenye ile tukio. That's why nakwambia kwamba miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo Simba Sports Club wanahitaji kujiimarisha navyo ni kwenye kuweka phrase ya sehemu ya preparation itulie zaidi, kufanyia mashambulizi kwa kushitukiza. RS Berkane wanafungika kwa kiwango kikubwa sana endapo tu Simba Sports Club watacheza kwenye teamwork, fighting spirit. Elie Mpanzu Kibisawala afanye kazi kubwa sana. Punguza mtu muone Ahoua, punguza mtu muone Christian Ateba au atakuwa Mukwala, muone piga long balls, dead balls au mpira yoyote ile, mkuta Kibu Dennis. Wote ni wachezaji ambao wanaweza kufanya maafa. VAR ipo, wasishangae, wasibweteke, wafanye kitu ambacho kiko sahihi kwa nyakati sahihi. Simba Sports Club naamini wanaenda kufanya kufulu, aidha ni kwa Mkapa au ni pale Amaan Complex Zanzibar. Kwangu mimi naamini kwamba Simba Sports Club akicheza kwenye hekalu la moto Stade Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, anakuwa comfortable kwa kiwango kikubwa zaidi. Sehemu kuu mbili: moja, uwanja ambao alishawahi kufanya maajabu yasiyotarajiwa yakatarajika. Alishawahi kuja AS Vita hapa, alishawahi kuja Nkana Red Devils, walishawahi kuja Jwaneng Galaxy hapa, walishakuja pia TP Mazembe. Lakini sehemu pekee ya Simba Sports Club ya pili ni fanbase 60,000, total horrible atmosphere, full house, hekalu linafuka moshi wa moto. Simba Sports Club wachezaji 11 wapo ndani ya uwanja, wanaenda kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ni miongoni mwa viwanja bora na viwanja vya kuvutia. Amaan Complex mashabiki 15,000, sio tension ya Simba, sio hadhi ya Simba kuchukua mashabiki kwenye michezo mikubwa ya CAF kama hivyo ambayo inatarajiwa. Kwa hiyo naiona sasa Simba kama watapata qualification ya kucheza kwa Mkapa wanaenda kutoboa. Kama itakuwa ni Amani waende wakapambane kutoboa, pia bado ipo juu yao. Lakini CAF we are waiting kwamba announcement, official announcement ya mwisho itazungumzia lini, na kama atatoa updates, kama Simba atanufaika kiwango kikubwa sana, basi ni kucheza kwenye hekalu la moto Stade Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Kuna mawili, kuchukua ubingwa au kutokuchukua, lakini zaidi ya asilimia 65 mpaka 72 uwezekano wa Simba kuchukua ubingwa bado upo mikononi mwao. Jambo la kwanza, hakuna kufungwa goli kwa RS Berkane tukiwa Tanzania. Jambo la pili, kila anayepata nafasi aiconvert chance kuwa clear goli. Mwalimu Fadlu, clear selection, Perfect contribution ya wachezaji na attribution ya kila mmoja mmoja kwenye categories za kucheza mpira wa miguu.